Msaada, naomba msaada, nisaidiwe kutokana na umri wangu mpaka sasa hivi nakaribia miaka 50, sina hali. Kwa hiyo baada ya kuisha hayo, hali yangu ikawa nzuri, nisaidiwe na wengine, hata mimi kubaki huko huko niko tayari kutoka.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, popote pale ulipo na unaponifuatilia mimi nduguyo katika imani, katika Adamu Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Leo tumekuja na bishara na tukio na jambo kubwa sana. Ndugu yangu, ni tukio kubwa hili, lakini tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mtakaye katika waja wake. Lakini pia tukio kama hili linapotokea, basi Mwenyezi Mungu anataka aangalie kwamba waja wangu wanakuwa katika hali ya kulipokea namna gani. Tuko na ndugu yetu huyu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mtihani. Ndugu yangu, huyu ni mnyonge, huyu ni mzee ambaye Allah ameweza kumjaribu. Umri wake ni umri umeenda, ana umri wa miaka 60 takriban. Ameugua muda mrefu sana, yuko kitandani, anatafuta msaada wa hali na mali kwa namna moja au nyingine aweze kufikishwa katika vituo vya huduma, lakini mpaka sasa wallahi hakuweza kufanikiwa. Analia kilio chake cha usiku na mchana. Mzee huyu anaugua maumivu mwili mzima, maumivu mwili mzima unamuuma huyu mzee. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjaribu kama anavyoonekana katika skrini hapo alipo. Wallahi kulala kwake ni shida, starehe yoyote wallahi ni maumivu kwake, hapati radha yoyote isipokuwa radha yake ni maumivu kila uchao. Anahitaji msaada wako ewe ndugu, popote pale ulipo utaweza kuwasiliana naye huyu mzee moja kwa moja, ufike mpaka alipo kama kuna uwezekano, au kuwasiliana na yeye mwenyewe kwa mawasiliano ya simu nambari 0686 55 999 mwisho 5, 0686 55 9995. Lakini pia unaweza ukawasiliana pia na sisi wenyewe au na sisi tukaweza kukuunganisha kama kwa namna moja au nyingine kutakuwa kuna uzito kama hujapata mawasiliano yake. Ukawasiliana sisi kwa namba yetu 07, kwa namba zetu za 0765 323307. Ndugu yangu, msaidie huyu kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye yuko katika masaibu haya. Kumbuka matatizo haya hayachagui, hayana muda wala hayamchagui nani wa kumpata. Inawezekana leo yeye, kesho wewe au mimi. Mshike huyu, msapoti kwa namna moja au nyingine, hujui kesho yako itakuwa vipi. Wapo watu wengi sana ambao wana changamoto kama hizi ndugu zangu, lakini watu wa kuweza kuwasaidia wallahi inakuwa ni mtihani.
Msaada, naomba msaada, nisaidiwe kutokana na umri wangu mpaka sasa hivi nakaribia miaka 50, sina hali. Kwa hiyo baada ya kuisha hayo, hali yangu ikawa nzuri, nisaidiwe na wengine, hata mimi kubaki huko huko niko tayari.
Mimi nimekufikishia hii ni dhima, sote dhima hii inatuhusu, inatakiwa dhima hii tuweze kuifanya. Kila mmoja ana matatizo, lakini matatizo yanazidiana. Huyu mja, huyu kiumbe, huyu mzee anahitaji afikishwe hospitalini. Wasiliana naye mzee huyu ili uweze kumpatia msaada wako, ikiwezekana umpeleke, umdhamini aweze kufika hospitalini, aweze kupata matibabu. Chakula ni mtihani kwake, mavazi ni mtihani, kila kitu kwake imekuwa ni mtihani. Msaidie ala kuli hali, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.